A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha al-ahibba, katika mnasaba huu ambao tuko katika dhurufu saba wa shadida, masala ya corona yameukumba ulimwengu wote. Kuna mmoja ndugu zangu la ahibba ameletea klipu ambazo zina ujumbe mzito ambao kidogo umeshtua watu na kutaka ufafanuzi. Nachukua fursa hii kueleza machache kuhusiana na masuala yaliyozungumzwa. Mzungumzaji kataja katika klipu hizo kwamba hali hii tulionayo ya taun ya corona iliyokumba ulimwengu ni tayari bishara zimekuja kupitia Qur'an al-Karim, kupitia Taurat, kupitia Injil, kupitia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwamba hayo yanajulikanwa kupitia vitabu hivyo, na kwamba mwaka 2022 ndio mwisho wa Mayahudi, na kuelezea kwamba itatokezea ishara mbalimbali, kuonekana mnara mrefu au nguzo mrefu ambao unaenda mpaka mbinguni, rangi nyekundu, ambao mwaka huo itabidi watu waeke chakula cha mwaka mmoja kwa sababu itakuwa ni mwaka wa njaa. Kuna suala sijui la nyota kuja kuhilikisha, na huo ni mwanzo wa kuhiliki Mayahudi, lakini na wengine wataingia, na watu thuluthi ya ardhi watakwenda na maji, yani wataangamia. Na kabainisha kwamba ishara hizo ndio zimeanza na Ramadhani inayokuja. Ramadhani ya kwanza, Ramadhani hii itakuwa mwanzo wake ni Ijumaa, katikati ni Ijumaa na mwisho ni Ijumaa, na katikati ya Ramadhani hiyo Ijumaa hiyo atakayetoka basi atapigwa na saiha, ukwenzi, ambao ataangamia tu illa birahmati min Allah, na atakayesalimika ni yule ambaye atakaa nyumbani kwake, atajifungia, atafunga milango, atafunga madirisha, ataziba masikio, atavaa maguo mazito, huyo ndio atakayesalimika. Biikhtisari, mimi niseme habari tunapokea kupitia katika Qur'an, kwa sababu ni kitabu la raiba fihi, na hilo kwa uwazi haliko, pamoja na kwamba mzungumzaji kazungumzia kwamba hilo liko katika surati al-Isra na liko katika surati At-Tariq na pengine kataja sura nyingine, lakini ala kulli hal hayo hayajathibiti. Tafsiri za Qur'ani zilizopo hazina mambo hayo. Mambo kama haya yanapatikana kutokana na vitabu vya ahli alkitab ambavyo kwetu sisi si hoja, na hata ukiona katika vitabu vyetu huwa yamepenya kutoka huko yakaingizwa huku kwa namna moja au nyingine, ambayo sasa hivi fursa haipo ya kueleza namna gani yamepenya. Mimi sina mashaka na mzungumzaji kwamba alikuwa na nia nzuri, lakini haina maana kila kilichopo katika hadithi au tafsiri ya Qur'ani ni sahihi. Hakuna. Na ndio maana kuna vitu vinaitwa hadithun dhaifun, na nyingine batilun, nyingine mawdhu'un, na nyingine la yasih. Kwa hivyo hizi hadithi hizi alizozitaja si za kutegemea kabisa. Mmoja kaipokea Tabarani, lakini si ya kutegemea. Nyingine kaipokea Nuaim bin Hammad katika kitabu cha Al-Fitan, ni batil thumma batil thumma batil, la yasihu an yurwa mithluh. Kama hiyo hadithi si ya kuzungumza sasa, kwa sababu wapokezi wake ni taban, si wa kutegemea kabisa. Kwa hivyo la kulli hal, mambo kama haya yalikuwa si ya kuzungumza kusema kweli. Na kama nilivyotangulia kusema, vitu vingine vikitufikia tusikimbilie, au tukisoma katika vitabu tusikimbilie kueneza, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kahadharisha sana mpaka kusema man haddatha bihadithin yura annahu kadhbun fahuwa ahadul kadhibin, atakayezungumza kuhusiana na hadithi anayohisi kwamba hii hadithi ni uongo, basi na yeye anashiriki, kwani mmoja kati ya waongo. Kwa hivyo la kulli hali, sio kila kinachotufikia au kila tunachokisoma katika vitabu ni kwamba ni kitu sahihi. Na matokeo kama haya yashawahi kutokezea sana tu huko nyuma. Mataun, kuna taun ikiitwa taun alfatayat, walikuwa akienda watoto wa kike tu mpaka watu wakaita taun alfatayat.
Kuna taun ilikuwa ikukumba watu vizito vizito, matajiri, watu wenye hadhi al-ashraf, ikaitwa taun al-ashraf wa halumma jarra, na tauni nyingine. Kwa hivyo maelezo aliyoyatoa kwamba mwaka wa njaa watu waweke chakula cha mwaka kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumesema kuhusiana na kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayo hayakusihi. Na kuna hatari ya maelekezo kama haya, watu wakakurupuka, wakatoka, wakavamia katika masoko kuweka vyakula, ikatokezea azma jadida bijanibi hadhihi alazma allati yaishuha alalam, likatokezea balaa jingine zaidi ya hili balaa tulilonalo. Kwa vitu kama hivi ingelikuwa vina usahihi, basi tunao maulamaa wakubwa sana ulimwenguni tayari wangeasema rasmi na kwa bayana. Miongoni mwa maulamaa hao ni samahatu Sheikh Ahmed bin Hamid al-Khalili hafidhahu Allahu ta'ala wa ra'ah. Huyu ni Sheikh al-Islam, anategemewa ulimwenguni, na ni mtu alikuwa na hirs ya watu kuungana, Waislamu kuungana kwa kitu kimoja, pamoja na kubakia na ikhtilafu zao za madhehebu. Hatujamsikia akizungumza swala kama hili, na swala zito kama hili maulamaa wa ulimwengu waweze wakaliacha likapita hivi hivi, lakini kuonesha halina mashiko. Kwa hivyo mimi napenda kutoa maoni suala la kusema watu wamtaje Allah, wamsujudie, wamdhukuru, hichi kinatakiwa hata katika masala ambayo tunayaona ya kawaida, kwa kupatwa jua, kupatwa mwezi, basi haya yanatakiwa watu wakimbilie ila al-istighfar wa ila at-tauba wal-istitaba wa ila as-sadaqat wal-amr bil ma'ruf wan-nahy 'anil munkar. Haya yanatakiwa. Kathrati qira'ati al-Quran, kathrati as-sujud war-ruku' was-salah, haya yanatakiwa. Kwa hivyo tusitiane faza ya zaidi inayotakiwa, ikiwa ni taratibu za kuchukua hadhar tushapewa na watu wanakaa katika majumba, na taratibu nyingine za kujiweka katika amani. Kwa hivyo tusizidishe kwa kutegemea mahadithi yaliyokuwa hayakusihi. Na mwisho niseme tu, mimi sina wasiwasi, simjui huyu aliyozungumza kwa kumuona la kwa kuambiwa jina lake, lakini kwa mujibu anavyozungumza sidhani kama ni mtu aliyekuwa na nia mbaya, lakini isipokuwa tu kile ambacho alidhani kwamba ni mashiko madhubuti, hayana mashiko yoyote yale, wala si jambo la kutegemea. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake matukufu atuondoshee balaa hili, tulivuke salama usalimini ikiwa tumepata faida. Wale waliosibiwa na maradhi haya Allah subhanahu wa ta'ala awape shifa, wale waliotangulia Allah waruzuku shahada na wapokee. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe afya, atupe uzima, atunusuru na bala na belwa, atuhifadhi sisi, watoto wetu, wake zetu, waliokuwa na waume zao, jamaa zao, wapenzi wao, katika majumba yetu, katika nchi zetu, jamaa zetu, bali katika ulimwengu wote. Suala hili liondoke, turejee katika haya tayyiba hadia ambayo maisha anayoridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.